69 Mediatz exclusive update.
Gani?
Yalinikuta, mtoto wa Mary yalinikuta.
Hebu niambie ilikuwaje?
Dada akaja akanililia pale nyumbani, twende twende, ukanizamini kausha damu hiyo.
Niambie mama. Mm. Ehe.
Mwenyewe kausha damu na deni, nikaenda kumdhamini mwingine.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo nimefika pale nikamwambia yule bwana kausha damu, wewe kaka kausha damu.
Ehe.
Huyu bibi anataka nimdhamini. Wakati mimi hapa nimeshachukua mkopo tena juzi tu, leo rejesho la tatu.
Mm. Inawezekana.
Inakuwaje? Au inawezekana.
Mhm.
Mimi tena saini yangu iko wapi?
Ndiyo.
Barua la mwenyekiti wa serikali za mtaa mpe namtambua huyo alizaminiwa, mpeni mkopo.
Mm. Na pale tena wana mada yao nakwambia inabana, inakwambia kabisa akishindwa mdhamini unalipa yote.
Utalipa.
Alafu sasa walivyo na mambo mabaya hakuambii kwamba anakopa kiasi gani.
Hakwambii.
Na mwingine hata hela ya udhamini hakupi.
Nakwambia hivi, yule bibi kaambiwa rudi baadaye saa, baadaye karudi kachukua laki hela yake 300,000.
Mhm. Ehe.
Kwa hiyo 300,000 hiyo marejesho 6,000 kila siku.
Ndio. Ndio. Wewe mdhamini alikupa nini?
12,000.
Mm.
Marejesho 150,000 ndo laki 6,000.
Mhm.
Mimi na rejesho la shilingi 8,000.
Mm.
Bibi yule kachukua ule mkopo sikio kakimbia.
Hata hela ya maji hajakupa.
1,000 sijapata udugu wako.
Mhm.
Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nafuatwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Ehe.
We bwana vipi, mbona kunifuata nyumbani unaniamsha usingizini? Wewe twende ofisini.
Mhm.
Ofisini kuna sijapigana na mtu, sijamchamba mtu kweli, mimi mkorofi na mdomo sijakataa.
Nini shida?
Maana napenda ukorofi kuliko maisha yangu.
Kuliko kula, bora yeye kuliko maisha, mi kuliko kula ndugu yangu.
Mimi huu mpaka wa mwenyekiti naambiwa haya.
Mhm.
Watu natambua, mimi tena natambua. Ulimdhamini nani fulani?
Mhm.
Amekuja hapa 1 2 3, kuna siku kadhaa hajalipa rejesho la watu, hiyo bibie inabidi ulipe.
Mhm.
Mimi shilingi 10 sina muda huu na mimi rejesho langu sina.
Mm. Hapo sasa.
Nafanyaje? Tukakaa tukaambizana pale, tukaelekeana.
Natetemeka.
Kwa hiyo kila siku shoga yako nilikuwa napeleka 20,000.
Ya kwako?
8,000 yangu, 12,000 ya yule bibi.
Eh. Hapo.
Na mpaka huu sijamtia machoni.
Hajaonekana na simu zako amezima.
Nakwambia hivi, na siku nitakapomuona njiani, kama nipo kwenye bajaji nitashuka kwenye dada, nitaambia dereva simamisha kituo hata kama sio changu.
Ufanye yako.
Nitamburuza kwanza, picha inaanza.
Mm.
Afanya picha la pia nalipa deni langu hapo hapo.
Kwa.
Analo atatoa, hana atapigia simu ndugu zake.
Maana kuna watu hapa duniani, kuna watu siku hizi wanataka kujiona wao, akili zao zimepinda, wakati wamesahau kwamba za wenzao zinatembelea magongo.
Habari nzuri.
Na wanasahau kama ukitaka kuchuma kisamvu unasimama, tembele unainama, unachuchumaa ndugu yangu.
Unainama.
Nashangaa wanajitoa fahamu, wamesahau kabisa kwamba kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Kuiva kwake.
Mimi nashangaa ya mambo. Sasa bora na ile lilokukuta hilo. Sasa hivi kuna ile tabia, kuna ile mikopo ya mtandaoni. Mtu mama kachukua kaeka namba yangu udhamini sijui. Meseji nyingi. Nashangaa kila nikitumiwa muamala unakatwa juu kwa juu. Wewe kwako hii imekaaje na hii mikopo ya huko mtandaoni?
Bibi nina jirani.
Ehe.
Jirani yule nimemjua tu sababu jirani kapanga huko machokoroni.
Mm. Ndio.
Naona siku hiyo ndugu nambulita sijui ni na nini umemdhamini mtu. Kwanza nikatuma message pale pale. Nikamwambia yule unomdhamini na saini yangu na picha yangu.
Mm. Hapo sasa.
Naombeni mnikome nyinyi wana mtandao. Kama tapeli kama kota utajijua mwenyewe.
Wamekukuta na wewe akili zako ziko active.
Mwenyewe siku zile akili zangu zilipinda mama tafikiri tege na round about.
Mm. Halo. Ehe, hapo wakuletea messages ile.
Nimekaa kama wiki ya kwanza ya pili kaingia message nyingine Voda, nikatuma tena pale pale.
Mhm.
Nikamwambia naombeni mnikome.
Mm. Ndio.
Tena shikeni adabu zenu, isheni hapo hapo. Aliwakopa ndo mfuateni.
Tusizoeane.
Tusizoeane.
Mhm.
Amnijui si wajui.
Kabisa.
Chana nao.
Mhm.
Mpaka ho.
Kimya ikaishia huko.
Kimya.
Mama, mazito ndugu yangu, mazito hapa nilipo nakwambia mazito, sioni hata kikombe cha maji hapa maana nashindwa kuyameza ndugu wangu.
Yatamezeka jana macho.
Hayawezi ndugu yangu, mimi naona yamenikaa hapa nakwambia mamdogo anti sielewi. Sasa umesema unatokea mitaa ya huko Mchikichini.
Ndio.
Sasa huko Mchikichini huko kuachana ya mambo ya sherehe za kinaniu, za Kiswahili nini nini, kero gani ambayo wewe hii mpaka unasema kama ningepewa uongozi mimi hichi kitu nisingekitaka huko? Kitu gani hasa kinachokukera wewe?
Bwana kule kinachonikera, kero ziko nyingi.
Mm.
Afuna kero zenyewe kubwa kubwa shoga yangu.
Mbili tatu zitaje ambazo unaziona hizi.
Kufifilishana nyota mfididi, unajua nyota mfididi? Kaniki linaonekana.
Mhm. Maana kwanza nicheke jamani. Ehe.
Nyota mfididi mama wewe uonekane hata sisimizi hakujui.
Mbona nyota mfididi?
Mtoto mdogo anaenda kukuzimisha nyota.
Ehe. Eh. Jamani. Shida.
Shida usifanikiwe.
Alafu kweli mambo yao Uswahilini nasikia yako.
Yapo
Hamna mambo ya maendeleo watu hawataki.
Hakuna mama, utaishia kununua vijora wewe, kwenda kuazima mawigi ukavaa kichwani la kwako, kumbe sio la kwako, ukapigana kwenye mashughuli kwa sababu ya nyota mfididi.
Nguo ya maana uvae. Mwisho wa siku ndo zile video tunaziona watu Kariakoo huko wanachapwa dada, watu wameenda kuiba abaya. Kumbe kuna mtu ana kitu chake kinaitwa nyota mfididi.
Bibi mtu kashayafunga mama kwa jina la baba, kashaongea au bismillah kama zena alhamdulillah.
Washido jamani, mumuache MC wangu. Mimi nitaingia hata kwenye maombi ya kufunga ndugu yangu. Mumuache MC wangu, tunamtegemea huko katika nongwa huko za kwambia vingoma Uruguay vile vigodoro tunavitaka, mnataka mumkaushe na sauti yake. Simu mmechukua, mnataka nini tena kwake roho yake? Na wakati yeye kazaliwa hapa hapa Bontown kitambo, hajaja na basi jamani. Hajaja na basi, mumuache, mumuache. Hey.
Manyambizi ndo ninawapokea.
Kabisa.
Wanakuja nawapokea. Wanaishi nawaona, wanajiingiza mjini na maana mjini tutachelewa.
Ndio.
Mambo mjini.
Kabisa.
Wanaingia mjini nawaona. Lakini sasa nifanye ndo master.
Lakini wewe unawapotezea.
Mimi napotezea. Afu kwa mimi kurogwa siogopi. Mimi mwenyewe mimi kwanza mimi ikifika mwaka bila kurogwa namtafuta mchawi aniroge. Nitakaa hata nje nichambe.
Unaona
Nikutia hasira tu. Maana mwili unaniuma siku hiyo hatari. Mwili unaniwasha balaa.
Unaona
Kwa nitakapokutia hasira utapompigia kamgambile vyedi atafanya mambo yake.
Ndugu yangu, Yaani unahisi kama kuna vitamini imepungua mwilini.
Ndio kidogo narizika.
Ndio maana mimi Ndio maana kuna kinyimbo nakipendaga wanakuambia hivi.
Bila kurogwa sijisikii raha.
Yaani wanakuloga lakini wewe unakuwa kama huoni. Mtu anakuambia kabisa wajinga wajinga na wapotezea. Wala mnipigishi kelele.
Unayo, bibi.
Ninayo mama, ninayo. MC tena huko hapa nionge sauti mbaya ndugu yangu, siogopi kuchambwa. Maana ndugu yangu huna baya.
Sijarogwa mimi.
Una kingine ambacho labda nimekisahau?
Kingine mambo mengi, mambo mengi, Mary, mambo mengi, Mary, mambo mengi, mengi mno.
Muda mchache. Nipe jamani, nipe kabla mimi sijaghairisha. Nipe.
Siku nyingine.
Ah, jamani mbona kama ninanyimwa hapa? Nabaniwa jamani. Okay, mimi
Mtu kamchukua mume wa mtu, anamfanyia mume wake mtaani kule. Bibi mwanamke akimtambua mume wangu anatembea na mtu fulani, kwanza mwanamke anakula kipondo kwa mumeo, hawana tena ndo anakuwa mke.
Jamani.
Mimi mtu asinichukulie mume wangu. Namloga mlangoni kwake, hazani babake mzazi anashuhudia, mamake mzazi anaona.
Sasa udugu wangu hapo si unatakiwa udili na nanilio na mume wako. Bana mwanamke yule unakuta mwenzangu naye kadanganywa mama. Au ndio yule bidada unakuta ni yule ambaye anamjua mume wako lakini kama anafanya kusudi.
Wewe mwenyewe mimi unajua kuna wakati tusiwasingizie waume zetu. Kuna wakati ipo hivi, malaika mwanaume wako anakununulia gari, sijui kununulia gari katika mipango ipi. Na mimi ile gari naitaka hata mkokoteni ambao sina wala guta.
Huna mama, hata historia kwenye kwa ipo.
Na mimi nalitamani. Sasa mimi napoenda kufanyia varangati mwanaume aje kwangu, hiyo ipo. Ndio habari ya usondo kwamba sasa hivi tunalogana wenyewe kwa wenyewe.
Na kinachotuponza sisi midomo yetu. Mume wangu mimi kanifanyia hichi, kanifanyia hivi
Kama midomo yangu kwa bwako, kwa mume wangu hata kenge 10,000 natangaza.
Mama we.
Dunia nzima inajua.
Huu hapa mkono. Huna baya.
Kwa hiyo sasa utakapojua mimi nimepewa 10,000 na mume wangu nitakwenda kumloga yule konde boy wangu apate kupa naye 10,000. Mimi nakuja kuvunjia nazi pale njia panda kwenu mlangoni.
Kweli sasa hivi zimepanda bei ndugu yangu, kinazi kidogo mama.
Na yako matatu ya visa, njia panda kanisani, ya msikitini, ya chooni moja.
Popote.
Matatu hayo. Nazi zangu tatu.
Wacha.
Mfaraki, utia upofu, ububu, afana tuone. Utaona wapi, utaongelea wapi? So shida zangu.
Ndio ile mtu mzima unaanza kuimba kidaruso njiani. Kidaruso, kidaruso. Kumbe
Utajua na familia yako. Unanichukulia mume wangu, unajua umetoka naye wapi yule. Kwa mimi sio shida zangu, mzako naachika asubuhi, jioni naolewa.
He.
Tetemeki.
Kwa kweli lazima nitetemeke. Kama mimi namwaza huyo mtu mzima ambaye anashindwa kupambania ndoa, anahangaika na birthday. Unajua bado inanizunguka akilini, sielewi.
Watu wanahangaika na birthday. Malaika, watu wanahangaika na birthday.
Nimechoka mama.
Watu hawaolewi, mtu mzima na mamvi kama kamwaga unga ngano kichwani.
Mama we.
Mume wake ukimwangalia havai vizuri, anavaa shati kama baba batizo.
Mama we.
Mtoto nakwambia aogeshwi vizuri, mtoto kakomaa mama, mtoto kakonda, kabakia mwili mwembamba, bichwa kama fenesi la msanga.
Huzuni mama, tafikiri wale watoto
Lakini mwanamke yuko busy na kutafuta birthday tu.
Shughuli shughuli yeye.
Shughuli nyumba si shughuli, baba na maharage, nyama kipande kimoja. Kijola kauza kwa shilingi 30,000.
Lakini haina shida udugu wangu, maana kuvaa ile gauni jeupe ndugu yangu inahitaji ujitoe, ukoge. So unaoga ya maji ya Dawasco ndugu yangu. Kuna maji haya unajifukiza mpaka unasema ehe.
Kitu gani?
Na kama Mungu hajataka uolewe atakudhalilisha hadharani.
Ni kweli na kwa kweli wamemfididia ndugu yangu.
Ndo tunasema nyota mfididi huo. Habari ndio hiyo.
Basi sasa MC wangu mimi nina kaswali ka uzushi.
Ongea.
We timu gani, Simba Yanga?
Ah, bibi mimi Yanga.
Nimeona tu hiyo nguo nikasema
Mimi Yanga originali.
hapa ndo kwenyewe. Haya, Diamond Alikiba.
Ai. Wewe tena.
Ha, niambie.
Anazua.
Nani? Diamond Alikiba.
Mimi Alikiba mtoto wa nyumbani.
Ehe, kwa ndo wewe.
Ndo mimi.
Halo. Basi tuimbie mstari wote wa Alikiba unaujua.
Kwenye kuimba sasa.
Mama we.
Sina hata nyimbo ninaijua ya Kizungu la Kiswahili. Ila ukipiga hapo ndugu yangu utakavyoruka ruka kama chura.
Umetisha. Kwa kweli itabidi siku nyingine hapa nikuwekee tuone mambo ya MC unavyorusha roho, nakwambia vile unavyopambisha nini.
Sio shida zangu. Ai, kumwita mtu tajiri, kumpamba, kumkabidhi mume sio kwake, sio shida zangu.
Ndugu yangu.
Mbandiko wako 5,000 2,000 mimi kwangu naupokea.
Kwa kweli. Kwe.
Ai.
Kwa na mimi nikiona jambo langu bidadaye nikuite.
Nakwambia hivi nitakupamba wewe kama eti ya Kikristo.
Lakini si una naniliu, una akaunti yako kwa ya mtandaoni Instagram wapi wapi?
Mimi bwana situmii akaunti yoyote.
Sasa tutakupata wapi mama?
Kazi yangu inajieleza.
Tu wengine kuna yule hawajui anataka aone na kwambia tunakupatia hapa. Namba ya simu ndio hivyo tena, simu umeweka boni, maana ningehitaji hapa watu waichukue.
Malaika mimi naweza kukaa bila simu hata miaka 2.
Na sio shida zako.
Sio shida zangu. Lakini mtu anayemjua Michelini anakuja mpaka nyumbani. Mwingine kwa tayari akesha nisubirie.
Kwa kweli. Mimi mwenyewe nilihangaika nilipokuta namba haipatikani nikasema nampatia wapi huyu pambe wangu.
Mpaka ananiona. Umeona picha hiyo kwanza imeanza.
Nimehangaika, mama akasema wewe yule mtoto wa Mchikichini unahangaika naye, twende. Nimeletwa ndwi mpaka kuja na wewe hapa ndugu yangu nimehangaika.
Ndiye mpaka pale nyumba ya zamani, ukiingia chumbani nyumba mpya.
We.
Ai. Nyumba ulisi angalie bibi ndo natamba nayo mjini.
Halo. Uko nayo wewe.
Ai, mimi ndo mmiliki mama.
Una baya kabisa.
Sina baya, sijaroga, nataka ajipange.
Kwa kweli ajipange.
Upande mshashi upande mzigua, uchawi kwangu mami walele lele tu.
Mama we. Wao waogopi.
Ai, watetemeke kabisa.
Jamani, asante sana kwa kweli. Nakushukuru sana kwa katika kipindi udugu wangu mimi ni hapa. Yaani ukiniona mimi tu huu hapa mkono tunamaliza hivyo.
Asante. Barikiwa mno, barikiwa mno.
Nimefurahi sana kuwa naye siku ya leo.
Na mimi nafurahi zaidi.
Haya, unapomalizia una neno gani la kuambia hao vijuso wote wenye husda zao mjini?
Mie vijuso bwana niwaambie tu watafute waume waliokuwa wa kwao.
Waangalie kabisa, yani waangalie wa face katika kamera kabisa yani.
Vijuso muangalie waume mliokuwa wa kwenu, na kama hamuna waume wa kwenu katafuteni hata vitumbua muuze, maandazi, chapati. Jamani, waume zetu wamechoka kulogwa. Mnawaroga sana mpaka familia wanazikataa. Mtu mwingine anamwambia mdomo mweusi kama kanikila mganga, lakini anaenda kwa mganga, hajala kuku na miaka 3.
Mama we.
Anaenda kuroga mtu hapa age go.
Mungu wangu.
Unataka mtoto wa 2003.
Aibu, yani vibaya tu hivi kusema tumemstiri jina, lazima ajijue. Maana wako wengi hapo tunasema au mimi au mimi. Jamani, habari ya mjini wafikie popote mlipo. Mimi tena hapa na pambe wangu hatuna la ziada tena, tunawahaga, lakini niwaambie tu tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya wadhamini wetu wa nguvu ninaye Mtashi Motors. MC wangu amewahi hapa ni kwa sababu mambo ya Mtashi. Mtashi Motors bwana wanapatikana pale Akachubi Road. Wana mambo mingi, wana bima ya mwaka mmoja, wana hiyo road safety triangle, wana fire extinguisher, zote unazipata kwa Mtashi. Lakini pia unaweza ukatembelea official page yao ya Instagram, andika Mtashi Motors na utawapata. Lakini pia tunapendeza, kama MC wangu umeona alivyopendeza hapo. Mambo ya Mwamba Fashion wanapatikana pale tu Sinza Tip Top. Fika pale, lakini pia wanapatikana pia katika peji zao, na wenyewe hawajapoa ndugu yangu. Mnavyotaka na wenyewe ndivyo wanavyotaka. Nendeni mkapendeze, mahaba ya manini manini. MC wangu huyu hapa anapatikana kapendeza hivyo. Haya yote ni mambo ya Mwamba Fashion. Na mimi nitakuja na nguo yangu. Utafanyaje?
Atapenta akifika hapo.
Kwa kweli atapenta. Mimi mwenyewe naogopa. Okay, sina la ziada. Hii ni 69 Media ambayo tunapatikana katika social media zote. Nenda YouTube pale, yani mjini YouTube, andika 69 Media TV utatupata mubashara. Lakini kitu unachotakiwa kufanya wewe ni kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe.
69 Media exclusive update.